Fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tumesomewa sura ya 23 mstari ule wa 12 na wa 13. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema Mungu ametupa wakati mwingine wa kufunga, na mchana wa leo natamani ninapozungumza na wewe, kuna kitu ambacho natamani kiingie kwenye moyo wako. Tunapofunga majira kama haya, kuna kitu ambacho tunatamani kitokee kwenye ulimwengu wa roho, na lengo kubwa la kufunga, tunafahamu kwamba adui ana hila na kanisa, ana hila na watu wa Mungu. Kuna vitu ambavyo usiku na mchana anavifanya ili kupambana na kitu cha Mungu ambacho kipo kwa wateule. Kwa tunapofunga tunatamani kuomba mbele za Mungu ile hila za adui zisimame. Kwa kama unaandika, andika mikakati maalum ya shetani, mikakati maalum ya shetani dhidi ya kanisa, mikakati maalum ya shetani dhidi ya kanisa katika nyakati hizi. Mikakati maalum ya shetani dhidi ya kanisa katika nyakati hizi za mwisho. Hii Matendo ya Mitume ambayo tumesoma, unaona kitu cha ajabu sana. Hawa jamaa walifunga kwa kiapo, hawakula wala hawakunywa, lakini ajenda yao kubwa ya kufanya vile ilikuwa ni kumuua Paulo. Sasa nikawa najaribu kutafakari sana ile eneo. Unaelewa, watu wakifunga wakaacha kula, Biblia haisemi chakula ambacho kilikuwa mezani, hakisemi, wala haituambii ni kinywaji gani kilikuwepo, lakini tunachoambiwa hawa jamaa waliacha kula, waliacha kunywa, na idadi yao walikuwa watu 40. Mimi nikapiga hesabu tu ya kawaida, angalia uwiano wa mtu mmoja, mtu mmoja anatafuta na watu 40. Sasa nikajaribu kujiuliza swali, sababu iliyosababisha watu zaidi ya 40 wanamtafuta mtu mmoja, wamefunga, wameweka kiapo, hawali wala hawanywi ili wamue, ni kitu gani? Kwa unaona ndani ya Paulo kuna huduma ambayo Mungu alikuwa ameiweka, na ile huduma ambayo ilikuwa ndani ya Paulo ndiyo iliyowasababisha hawa jamaa wakaacha kula, wakaacha kunywa. Kwa hiyo shida yao ilikuwa sio Paulo kama Paulo, shida yao ilikuwa ni kile ambacho Paulo alikuwa amekibeba. Na ndio maana unaona hawa jamaa hawali wala hawanywi mpaka wahakikishe kile kitu ndani ya Paulo kimekufa. Ashukuriwe Yesu aliyesimama upande wa Paulo, pamoja na kwamba waliacha kunywa wakaacha kula kwa ajili ya kumuua, mpango wao haukufanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Paulo. Kwa hata kwenye maisha yako ya kila siku kuna vitu ambavyo adui anaingia gharama ya kufunga. Kwa anafunga, anaacha kula na kunywa. Ninaposema adui kwa maana shetani, sizungumzii shetani kama roho, ninazungumzia shetani kama roho ndani ya mtu. Maana anaingia ndani ya mtu, halafu yule mtu huku ndani amefunga, hali wala hanywi, lakini ajenda ya kwake ni kuangamiza kitu cha kwako. Kwa uwe na uhakika kuna vitu vingi kwenye maisha yako havijawa vile vinavyotakiwa kuwa kwa sababu ya hila za adui. Sasa utajiuliza swali, kwa nini tuangalie mikakati ya shetani dhidi ya kanisa katika nyakati za mwisho? Lengo lake kubwa ni kuamsha ndani yako kiu ya kumtafuta Mungu kuliko wakati mwingine wowote uliowahi mtafuta. Na ndio maana nimekuambia hizi ni nyakati za mwisho. Kanisa lipo kwenye nyakati za mwisho. Shetani ameongeza bidii, na bidii yake ni dhidi ya wateule wa Kristo waliookoka. Anachotamani kukifanya ni kuharibu kitu cha Mungu ndani ya mioyo yao, na hiyo kazi anaifanya kila siku, asubuhi, mchana na usiku. Hiyo mbegu ya Mungu ndani yako ndio ambayo anatamani kuiharibu. Na hajaanza leo, alianza kwa Paulo. Sio tu kwa Paulo. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 2, unaona wakati mtumishi wa Mungu Musa anazaliwa, kuna kitu cha ajabu sana kilitokea. Farao aliagiza watoto wa kiume wote wauawe. Sasa unajaribu kuona umri wa Musa ulikuwa ni mdogo, lakini kwa nini Farao alikuwa na ile hali ndani, alikuwa na hiyo hasira ndani? Kuna kitu Musa alikuwa amekibeba, kwa sababu Musa wakati anazaliwa huku ndani alikuwa amebeba hatima ya kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo ni mdogo sawa, shetani anajua kwamba kesho ya Musa ni kubwa, ndio maana akapambana kuua kile kitu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye aliinuka katikati ya hiyo mpango wa kumua, akasimama upande wa Musa. Musa akavuka kwa msaada wa Bwana. Tunamwona Musa anakuja kufanya kazi ya kuokoa wana wa Israeli, lakini adui alikuwa na mpango wa kumua.
Na hiyo sio tu hapo. Yesu mwenyewe wakati anazaliwa, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 2, wakati Yesu amezaliwa, Herode alituma mamajusi akawaambia nendeni. Walipofika wakafanya utafiti wote, wakajua aina ya mtu aliyezaliwa. Kitu walichoambiwa baada ya hapo, waende wampe taarifa Herode, na aliwaambia ili na yeye aende akamsujudie. Lakini ajenda aliyokuwa nayo moyoni ni kuua. Ndio maana unaona wale mamajusi walivyoonywa na malaika, akaambia asirudie tena kwa Herode. Herode alikuwa na hasira. Hasira yake ikafikia mahali ambapo aliwaambia watoto wa kiume wote wauawe. Ninachotaka uone, mtu wa Mungu, katikati ya kanisa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako, kuna kitu Mungu ameweka. Lakini sitaki ukae ule mkao wa kukaa kiasara. Una hazina ya Mungu ndani ya moyo, kuna kitu cha thamani Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Usikae mkao ambao adui atakichukua hicho, kwa sababu anacholenga ni kuchukua hicho. Ndio maana ukisoma Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 11 anasema shika sana ulicho nacho. Kwa nini? Adui asije akatwaa. Sasa ndani ya moyo wako hicho ambacho unacho lazima ukiatamie kwa maombi. Ndio maana nimesema lengo kubwa ni kuamsha ndani yako ari ya kuomba, ari ya kutafuta uso wa Bwana kuliko wakati mwingine wowote, hasa katika haya majira ya Kwaresma. Na sio tu haya majira ya Kwaresma, iwe ni tabia. Ukijua kuna kitu cha thamani Mungu ameweka ndani ya moyo wako, na lazima uombe na kuomba na kuomba, umtafute Mungu na kumtafuta na kumtafuta. Nje ya hapo usalama wako ni mdogo. Na nitakupitisha kwenye mikakati michache kwa sababu ya muda wetu tulionao. Mkakati wa kwanza ambao shetani nao dhidi ya kanisa ni kuweka watumishi wake au mawakala, kuweka watumishi wake au mawakala katika kila idara iliyopo huku duniani. Kuweka watumishi wake au mawakala katika kila idara iliyopo huku duniani. Anawaweka ili wafanye nini? Kazi ya kwanza wanaofanya ni kukusanya taarifa ya kile kinachoendelea. Lakini hawaishii tu kukusanya taarifa, wana ajenda nyingine wanaofanya. Wanafanya ajenda ipi? Fungua na mimi Injili ya Mathayo Mtakatifu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Nami nitasoma ule mstari wa 25. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 13, nitasoma ule mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Kumbuka nimekuambia mkakati ambao shetani anautekeleza, anaweka watumishi wake mawakala kwenye kila idara. Ataweka kwenye ofisi yako, kanisani ataweka, ukienda kwenye mradi wako ataweka wakala hapo, ukienda hospitalini ataweka, kila mahali. Na hawa watu wamewekwa kwa ajili ya nini? Ajenda yao kubwa waliopewa ya kwanza ni kuua. Wanaua kile kitu cha Mungu hapo mahali. Kwa hiyo ule mpango wa Mungu kwenye hilo eneo ndio wanaoshughulika nao. Hawataki waone kitu cha Mungu kikichanua hapo. Kwa wataua huduma ya kwako, wataua kesho ya kwako, wataua biashara ya kwako, wataua chochote kile ambacho Mungu atakianzisha. Lengo lao ni kuua. Na ndio maana unaona hapa hawa jamaa walipolala. Ninaposema walipolala sio kwamba walipiga usingizi, walikoroma. Kulala manake waliacha kuomba. Walijua kwamba walitakiwa kuomba lakini hawakuomba. Kwa kama hauombi na unajua una kitu cha thamani ndani yako, manake umelala. Na kama umelala kwenye ulimwengu wa roho, kinachotokea adui yeye hajalala, hajawahi hata fumba macho na hana mpango wa kufumba macho. Wewe wakati unalala, yeye anaendelea kufanya kazi, anapanda uharibifu, anapanda uharibifu, anaua kesho yako. Kwa hiyo unajikuta unaenda kwa shida, unajikuta kwenye maisha yako unapambana, lakini kuna vitu hauvifikii. Kwa nini? Unapambana, lakini ulimwengu wa roho wa kwako umepandwa vitu ambavyo ni vya adui, ambavyo kwa namna yote hauwezi ukapenya ukafikia mahali unakotaka kufika. Haleluya. Fungua na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Nitasoma mstari wa 11 na wa 12. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, nitasoma mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Hapa Biblia inatuambia vita iliyokuwepo mbinguni kati ya shetani na malaika. Alafu shetani alipopigwa akatupwa duniani. Baada ya kutupwa duniani, Biblia inasema alishuka akiwa na ghadhabu. Ghadhabu maana yake ana hasira. Hasira yake ni juu ya nani? Juu ya wana wa Mungu waliopo duniani. Kwa nini ana hasira kali? Inatuambia anajua muda wake alionao ni mchache. Kama ana muda mchache wa kufanya kazi, anataka utumie muda wake vizuri kufanya kazi. Kazi gani hiyo? Ya kuua. Kazi gani hiyo? Ya kuharibu. Sasa kama shetani yupo very serious kiasi hichi kuhakikisha kwamba anatumia muda wake vizuri, mimi na wewe tunamtafuta Mungu kwa kiwango gani ili tubaki salama katikati ya hii vita? Fungua na mimi tena Injili ya Yohana Mtakatifu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ndiyo ajenda ambayo watumishi wa shetani, mawakala wa shetani wanatumia. Kwa hiyo saa ambayo wewe unapanga kufanya biashara, shetani anachokifanya anapanga kuua biashara yako. Saa ambayo unatamani huku ndani uinuke ili kile kitu Mungu ameweka ndani uone kikimzalia Mungu matunda, shetani anaweka ajenda ya kuharibu, anaweka ajenda ya kuua. Kwa hiyo unajikuta mbona kama sisogei? Ndio usogei. Kwa nini hausogei? Hauna muda wa kuomba. Kwa namna hiyo shetani anakuwa ameweka ajenda zake na anakuzuia kabisa. Anavipanda vitu ambavyo hauwezi ukaona matokeo. Utajitahidi, utatumia nguvu nyingi, lakini hautaona matokeo. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho umeshavamiwa. Kuna vitu shetani amevipanda. Na ili utoke hapo ni lazima uombe. Ndio maana nyakati tulizo nazo sio nyakati za kukimbia maombi, ni nyakati za kukimbilia maombi. Ukisikia kanisani kuna maombi, njoo unakimbia. Sio kukimbia, kimbilia maombi. Kwa sababu kuna mashindano makubwa, ni nyakati za mwisho. Vita iliyopo rohoni ni kubwa. Adui anataka kuharibu, lakini Mungu pia anataka watu wa Mungu wavuke kwa utukufu mkubwa. Kwa hiyo ni mkakati wa kwanza wa kuweka watumishi wake kila eneo lililopo duniani kwa ajili ya kuua, kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuchinja. Lakini mkakati wa pili ambao shetani anautumia ili kupambana na kanisa katika nyakati ni kuchochea roho ya uasi, ni kuchochea roho ya uasi ili kuhakikisha Wakristo, kuchochea roho ya uasi ili kuhakikisha Wakristo au watu waliookoka wanapoa kiroho na kufa kabisa. Ni kuchochea roho ya uasi huku duniani ili kuhakikisha kwamba Wakristo au watu waliookoka wanapoa kiroho na kufa kabisa. Hapa nacholenga ni kuua kabisa nguvu ya Mungu ndani ya mioyo ya Wakristo. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu katika Mithali ile 4:23, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini? Kwenye moyo wa mtu ndiko ambako uzima upo, chemchemi za uzima zimekaa. Sasa kwa sababu shetani anajua hicho, anachoshughulika nacho, anashughulika na kupandikiza roho ya uasi, anachochea roho ya uasi ili roho ya uasi iingie ndani ya mioyo ya Wakristo. Ikishaingia ndani, ile nguvu ya Mungu itoke. Kwa hiyo unajikuta ni Mkristo, lakini huku ndani hakuna nguvu ya Mungu kabisa. Unajikuta hauna kiu ya kuomba. Wakisema kuna maombi unakimbia. Haukimbilii maombi, unakimbia unaenda mahali pengine. Sio kwamba haupendi maombi, lakini huku ndani kuna kitu kilichoshikilia moyo. Kwa hicho kilichoshikilia moyo ndio kinachoendesha maisha yako. Sasa natumia mbinu gani hapa? Nataka nizungumze kwenye eneo moja. Ninaposema kuchochea roho ya uasi, namaanisha roho ya kutenda dhambi. Uasi maana yake ni kutenda dhambi, kutokwenda sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Mbinu moja hapo wanaotumia, wanatumia miziki ya duniani. Nikisema miziki ya duniani ipo mingi, kuna bongo flava, kuna taarabu na mingine yote wanatumia hiyo mbinu. Na huo ni mlango mkubwa sana ambao shetani anautumia. Ukisoma vizuri ndani ya Biblia utakuja kuona kinachofanyika kwenye zile nyimbo ni hiki.
Yale maneno ambayo yanaimbwa nyuma yake yana uvuvio wa kipepo. Kama ana uvuvio wa kipepo, unavyojiunganisha unasikiliza, kuna roho ile ya kipepo inavamia moyo. Kwa hiyo unajikuta huku ndani umeshavamiwa. Ni kweli ni Mkristo, lakini ndani ya moyo wako adui ameingia. Ameingiaje? Kwa maneno. Kwa kadri unavyozidi kusikiliza, Roho Mtakatifu ndani anaondoka. Roho Mtakatifu akishaondoka, nguvu ya Mungu inaondoka. Kwa hiyo unajikuta moyo wako shetani anakaa, lakini kwa nje ni Mkristo na unakuja kanisani. Na shetani hana shida na wewe kuja kanisani, ana shida na Kristo kukaa kwenye moyo. Kwa hata kuacha uje kanisani, lakini Kristo kukaa kwenye moyo wako atakupiga vita. Kwa atakuacha usikilize hizo nyimbo, huku ndani unajua kabisa Kristo hayupo, huku ndani kabisa nguvu ya Mungu, lakini unakuja ibadani kila siku. Hiyo haimsumbui shetani wewe kuja ibadani. Ana shida na Kristo kukaa kwenye moyo wako. Na kwa sababu hiyo, sikiliza zile nyimbo, maudhui yake. Wale wapendwa wapo very serious. Unafikiri wanafurahisha? Hawafurahishi, wapo kazini na ni shetani anawatumia. Ndio maana wanapoimba wana uwezo wa kukesha usiku. Wewe unaelewa mtu anakesha usiku halali, lakini watu wa Mungu tukisema tuje kukesha hatuji. Sasa kama wao wanatumia nguvu kiasi kile, maanake wanachotaka yale maneno wanayoimba yaingie ndani ya moyo wa Mkristo, alafu moyo ambao haujajaa hata neno uasi, ndicho wanachotaka. Ndio maana unaona siku hizi zinaa imetapakaa kwa kiasi kikubwa, mapepo ya zinaa yametapakaa kwa kiasi kikubwa. Na ngoja nikwambie, kuna mapepo yanaitwa mapepo mavamizi. Mapepo mavamizi yanaweza kuvamia mtu yoyote saa yoyote na yakaingia ndani, kwa sababu kuna mapepo ambayo yanatumwa kwa mtu maalum. Haya hayana shida na mtu yoyote, yanamfikia yuko ile alikotumwa. Lakini kuna mapepo mavamizi. Kwa hiyo unaweza unatembea ukavamiwa. Mlango gani unaotumika? Mlango wa nyimbo za duniani. Kwa hiyo ninachotaka ni kuasi mtu wa Mungu, kama unasikiliza hizo nyimbo, nipo kukupa maarifa ujue hali yako ya kiroho itazidi kuwa mbaya. Hauwezi ukamwona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yako kama utaendelea kukaa hapo. Kwa haya majira tunayoomba, lazima uamue kutoka moyoni kwamba unataka kuache ili Kristo apate nafasi kwenye moyo wako. Haleluya. Njia ya pili ambayo wanatumia katika kuchochea roho ya zinaa, wanatumia mavazi yasiyo ya heshima. Na hapa shetani anajua kwamba kitaka wateke wanaume, wanaume wanatekwa kwa kuona. Kwa wakiona wanatamani, wakishatamani wanatenda dhambi. Ndio maana siku hizi ameinua mfumo. Kuna watu ambao wanavaa lakini namna yao ya kuvaa wapo uchi. Kwa unamkuta mtu amevaa lakini yupo uchi na anatembea njiani. Nilikuwa nawaambia wapendwa wa ibada ya kwanza na ya pili, nikaambia juzi napita eneo fulani nikakuta wadada wawili wamevaa nguo za ndani na wanatembea njiani. Kwa wapo uchi lakini wanatembea. Mtu mwingine anaweza kafikiri hawa watu hawana akili nzuri. Sikiliza, wana akili nzuri lakini wapo kazini. Wanajua kwamba wanamtumikia shetani. Ajenda yao wanayotamani, ukiwaangalia utamani. Ukishatamani Roho Mtakatifu aondoke kwenye moyo wako. Huku ndani kitu cha shetani kiingie. Kwa hiyo unajikuta kwenye moyo wako Mungu hayupo. Kwa nini? Mlango gani umefunguka wa kuona? Mungu atusaidie sana. Kwa chunga sana namna yako unaovaa. Na unaweza ukajitetea ukasema unajua Mungu haangalii mavazi. Sikiliza. Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu ile kukaa ndani yako, siwezi nikaeleza kwa maneno mazuri, lakini ni heshima kubwa. Unaelewa Mungu kukaa ndani yetu. Halafu unavalisha huo mwili vile unavyotaka. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maana yake huo mwili sio wa kwako, ni mwili wa Mungu. Kwa hauwezi ukavalisha mwili wa Mungu, nyumba ya Mungu kiolela. Kwa sababu unavotembea nje, sisi hatuwezi tukamwona Mungu. Mungu ni roho, lakini unavovaa unamdhihirisha Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo unawezekana upo kanisani, lakini namna yako kuvaa haimdhihirishi Mungu. Mtu mwingine anayekuona hamuoni Kristo. Kwa nini? Mwenendo wako vile unavovaa. Kwa sababu ni kweli Mungu ni roho, lakini wanadamu sisi tunauona mwili wako. Kwa pamoja na kwamba rohoni Roho Mtakatifu atakuwepo, lakini mwilini lazima tuone matendo, tuone Kristo amebadilisha nini. Ndio maana Paulo anasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama amekuwa mapya. Hauwezi ukatuambia amekuwa mapya kama hatuoni mabadiliko. Kwa hau vizuri kwa sababu yako, unavaa vizuri kwa sababu ya heshima ya Mungu ndani yako. Kwa sababu wanadamu tuliasi, na baada ya kuasi Yesu ametuletea ukombozi, ametuheshimu, akatupa Roho Mtakatifu anayeketi ndani yetu. Kama Roho Mtakatifu anaketi ndani yetu, anakaa ndani yetu, maana yake thamani yetu ni kubwa. Ndio maana kwenye Waebrania anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa kama hatutajali wokovu mkuu namna hii, maana yake tutaenda kiholela. Na ndio mpango wa shetani. Anachotaka akutazamishe, anataka uone kama vile wewe unafanana na watu wengine.
Mchana leo kuambia wewe haufanani na watu wengine, kwa sababu ukisoma kwenye ile Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Manake dunia ina namna ya kwenda, lakini sisi watu wa Mungu ni lazima tumdhihirishe Mungu katikati ya dunia iliyovurugwa. Ni kweli watu wa duniani wamevurugwa, lakini wapo wateule, wapo watu wa Mungu ambao katikati ya dunia iliyovurugwa watamdhihirisha Kristo aliyo hai. Watamdhihirishaje? Wakivaa wakapita. Ni lazima watu wamuone Kristo hai kupitia wewe. Mungu atusaidie sana. Mkakati wa tatu. Kumbuka tunaangalia mikakati ambayo adui shetani anatumia dhidi ya kanisa katika nyakati za mwisho. Mkakati wa tatu ni kuweka uzito kwa Wakristo ili wasome neno au kutafakari. Ni kuweka uzito kwa Wakristo ili wasisome neno na kutafakari. Na huu uzito anauweka kwenye moyo. Kwa unajikuta shetani anaweza akakuacha ufuatilie magazeti ya michezo, utafuatilia, hana shida na wewe. Ukiweka movie yoyote ukaangalia, atakuacha. Unaweza ukasoma magazeti ya udaku, vitabu vya hadithi, atakuacha. Chukua Biblia yako, anza kusoma. Unaposhika uanze kusoma Biblia, upinzani unakuwa ni mkubwa, kwa sababu shetani anajua kwamba neno la Kristo likikaa ndani ya moyo wako hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Kwa nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, ama neno Yoshua mtumishi wa Mungu aliambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapostawi. Kwa shetani anajua kustawi kwako wewe kumefichwa ndani ya neno. Kwa nini kumefichwa ndani ya neno? Ukisoma Injili ya Yohana ile sura ya kwanza pale, anasema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwako Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Manake neno ni Mungu. Hakuna chochote unaweza kukifanya kwenye maisha yako pasipo neno. Kwa kama unataka kuona mabadiliko makubwa, kama unatamani kuona Mungu anafanya kwenye maisha yako, lazima huku ndani ujae neno. Sasa kwa sababu shetani anajua kwamba ukichukua neno ukajumlisha na tafakari unapata mafanikio, hawezi akakuruhusu usome neno. Na hiyo ni